Leo basi mtazamaji, katika mada yetu tunajikita hapo hapo katika matunda ya ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan kule Dubai, na moja kwa moja tuelekea Zanzibar. Huko mgeni wetu hii leo atakuwa ni Mohamed Mansur Nasor ambaye ni mkurugenzi idara ya masoko Kamisheni ya Utalii Zanzibar, ambaye atakwenda kuzungumza kwa upande wa utalii. Hapo umepata taarifa ya Ismail akiangalia katika nyanja tofauti tofauti, diplomasia na masuala ya kiuchumi, lakini sasa tujikite katika swala zima la utalii. Mohamed Mansur Nasor, mkurugenzi, assalamu alaikum, habari ya usiku na karibu sana. Tuanze moja kwa moja kwa kuangazia swala zima la utalii. Unadhani ni yapi matunda katika ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kule Dubai ambayo tunaiona kwa Tanzania?
Asante sana kwa swali hilo zuri, na mimi niseme kwamba niungane na wengine ambao waliotueleza kwamba haya yote ni katika kutekeleza ile sera ya diplomasia ya uchumi ambayo ndio sera mambo ya nje sasa hivi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunapozungumza sera ya diplomasia ya uchumi, tunazungumza fursa za kiuchumi au faida za kiuchumi katika masuala ya uwekezaji, masuala ya biashara, hasa biashara ya kimataifa na utalii. Kwa hivyo tunapogusa kwenye utalii maanake tunaangalia kuongeza watalii, kutangaza bidhaa zetu za utalii na kuwavutia uwekezaji katika sekta ya utalii. Na tumeona kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wote wamehudhuria, wamekwenda katika nchi hiyo ya Umoja wa Falme za Kiarabu katika muda tofauti katika miezi ya hivi karibuni. Kwa hivyo hii inaonyesha kwanza jinsi gani wanavyoimarisha muungano na jinsi gani wanavyoshirikiana na wote wanatafuta fursa hizi kutumia diplomasia hii ya uchumi. Kwa hivyo kwa upande wa utalii, hasa upande wa Tanzania ujumla kwa na Zanzibar, tunaona kwamba jinsi gani kwamba unapoitangaza Tanzania maanake na Zanzibar ndani yake kama mshirika wa muungano. Kwa hiyo tunaona kwamba hata Rais wa Zanzibar mwenyewe alienda katika lile banda la Tanzania na alijionea pale, na timu ya Zanzibar ilikuwepo, na hata hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliambatana na wasaidizi kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Kwa hivyo hili ni katika kuangalia kwamba kutangaza utalii wetu, hasa kuangalia utalii wa historia na utamaduni. Tunaweza kuona kwamba Umoja wa Falme za Kiarabu, hasa eneo hili la GCC, Gulf Cooperation Council, hauna yani uko karibu sana na Tanzania, hasa na Zanzibar katika mahusiano haya Tanzania ya kidiplomasia, lakini swala zima la kihistoria na swala la ushirikiano katika miradi mbalimbali. Kwa hivyo ni dhahiri kwamba shahiri kwamba watalii wengi wataweza kumwagika kuja kushuhudia vivutio vya kitalii Zanzibar na Tanzania katika eneo la kihistoria na eneo la kutizama utamaduni na pamoja kuangalia fursa za uwekezaji katika maeneo ya utalii na hata maeneo mengine kama ambavyo yanaweza kuelezwa na mamlaka zingine za uwekezaji Tanzania na Zanzibar. Kwa hivyo sisi tunafurahia maendeleo haya, tunafurahia ushirikiano huu ambao umeimarishwa na umewekezwa hasa kupitia mahusiano yetu ya kidiplomasia, na ndio maana ushirikiano ukaja katika sekta hizi mbalimbali. Kwa hivyo katika sekta ya utalii vile vile tunaweza tukapata faida nyingine kwamba kuangalia soko la aina ya juu la utalii, kwa maana ile high class au luxury tourism, kwa maana watu wanaotoka katika nchi hizi au nchi hiyo na Gulf eneo hili, hasa nchi hii ya UAE, wana spend, wanatumia zaidi. Kwa hivyo tutapata, inaweza kuwa ni watalii wachache au ni wengi, lakini fedha ambayo itakayoingia itakuwa ni nyingi na itakuwa ni na utalii wa hali ya juu. Na eneo la Pemba itakuwa ni eneo muhimu sana kwa kuweza kufungua utalii na kuweza kufungua uwekezaji katika sekta ya utalii na nyinginezo. Kwa hivyo tunategemea hiyo, na fursa hii na ziara hii imekuwa ni muhimu sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar ambaye alizuru kabla yake.
Lakini kabla hatujaenda mbali sana, rais sasa ameshaitenda kazi yake, kwa maana ameshafungua nchi na sasa tutarajie kuona wawekezaji. Ni kwa namna gani nanyi sasa watendaji mmejipanga katika hilo? Kwa sababu tukiangazia katika upande wa idara yako ya masoko, Kamisheni ya Utalii Zanzibar inaainisha kwamba sasa mko tayari kuwapokea watalii na mko tayari baada ya nchi kufunguliwa.
Sisi kwanza tumefurahia hatua hiyo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ambao naye alizuru kule. Lakini la pili, tumefurahia hatua ya Umoja wa Falme za Kiarabu kwa kuweza kulegeza masharti kuhusu ugonjwa wa Uviko 19 au COVID-19. Na hilo linatupa fursa sisi Tanzania na Zanzibar hasa kuweza kupokea watalii kutoka nchi hiyo na kuweza kupokea na sisi watendaji kuweza sasa kujitayarisha zaidi kuweza kupokea wawekezaji katika sekta ya utalii na pengine wanaweza kuja katika sekta nyingine bila shaka ambao watakuja kuzungumza na mamlaka nyingine, kwa mfano ZIPA. Kwa hivyo sisi tumejipanga vizuri, na hii tunaiona hatua ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kama Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye anaonyesha ushirikiano katika sekta nzima ya muungano, kwamba alipokwenda kule amekwenda na ujumbe kutoka Zanzibar na Tanzania bara. Kwa hivyo sisi tumeshajipanga kwamba kupokea yale yote atakayokuja kwa ajili ya Zanzibar katika sekta ya utalii, hasa katika kutembeza watalii hao, kuwaonyesha vivutio vya utalii na uwekezaji katika fursa ya kitalii. Kwa hivyo tunafurahika na uimarishaji wa muungano huu katika muda huo huo na muda huo katika diplomasia ya uchumi katika kuimarisha sekta ya utalii, ili sisi watendaji tuwapokee watalii hawa au wawekezaji hawa katika fursa ya sekta ya utalii. Kwa hivyo tunaunga mkono, tuko katika sambamba na hilo na tunamuunga mkono na juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, hasa yeye alipoanza kuzuru kule na ametuonyesha njia na naamini alishauriana na Mheshimiwa Rais mwenzake, na ndio maana bila shaka naye akazuru Mheshimiwa Samia. Kwa hivyo tuko pamoja na tunaahidi kuendelea kufanya kazi kwa uaminifu na kwa uadilifu na kwa juhudi kubwa katika kushirikiana zaidi katika suala hili la utalii na fursa zilizopo katika utalii na kuvutia watalii watakaokuja. Sisi tutatoa ushirikiano kwa yeyote atakaokuwa amekuja kutoka katika nchi hizo. Tutakuwa tumeelekezwa kutumia maelekezo tutakayoyapata kutoka kwa viongozi wetu wa juu.
Gani unaweza ukamweleza kijana ambaye hana jicho la kuona fursa katika uwekezaji mbalimbali utakaokuja kufanyika iwe ni Zanzibar ama Tanzania bara? Ni kwa namna gani unaweza kumuonyesha jicho kijana ambaye anafuatilia kwa sasa TBC Aridhio afahamu kwamba baada ya nchi kufunguliwa sasa utalii na sehemu tofauti tofauti, kuna jicho la kiajira ama kuna nafasi mbalimbali ambazo kijana anaweza akachangamkia fursa hiyo na akaweza kupata ajira?
Nalo ni moja katika swali zuri ambalo umeuliza. Kwanza niseme kwamba sekta ya utalii Zanzibar ndiyo sekta ambayo inabeba uchumi wa Zanzibar, ndiyo sekta mama katika pato la taifa ama GDP, Gross Domestic Product, ambayo inachukua asilimia takriban 27 mpaka 30 na inaingiza asilimia 80 ya fedha za kigeni, lakini inaajiri watu wengi zaidi ya 72,000 katika kama sijakosea watu 72,000 katika sekta hii. Kwa hivyo ni watu wengi. Kwa hivyo katika kuangalia utekelezaji, na sisi kwa sababu serikali tunatekeleza ilani ya chama tawala ambao ni Chama cha Mapinduzi, katika ukurasa wa 205, 206 katika kifungu 152, 153, mojawapo ni kutangaza utalii zaidi na kuongeza idadi ya watalii kuja kuzuru huku Zanzibar. Kwa hiyo ina maana kwamba idadi hii ya watalii itapokuwa inaongezeka, maana ke fursa ya kijana au ya mwananchi wa Zanzibar inaongezeka katika maeneo mbalimbali. Kwanza kuajiriwa katika maeneo ya mashirika ya kitalii, ama inawezekana serikali nayo ikatangaza fursa katika Wizara ya Utalii, au inawezekana kwamba akajiajiri kijana mwenyewe katika maeneo mbalimbali katika huduma za kitalii kwa kutumia utaratibu na sheria, au vile vile akawa miongoni na yeye mwenyewe wa kuuza bidhaa, yani kuuza vyakula kutumia kilimo au kuagiza bidhaa kuuza katika mahoteli ya kitalii. Kwa hivyo hii itaongeza wigo la kupata ajira ambayo serikali ya Zanzibar inatarajiwa kwa mujibu wa ilani hiyo kupata kutengeneza ajira 300,000. Kwa hivyo sisi katika utalii tunategemea kwamba kijana atapata ajira kwa ukubwa, na tumeona kwamba licha ya mikataba hiyo 36 kusainiwa kipindi hapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezuru huko Umoja wa Falme za Kiarabu, lakini tumeona kwamba kipindi hata Rais wa Zanzibar kuna mikataba mbalimbali imesainiwa. Mojawapo ni katika ujenzi wa hoteli kubwa za nyota 5 za kitalii. Kwa hiyo hiyo peke yake inakwenda Ajira katika hoteli hizo na ambao wazawa, na katika sheria za uwekezaji wazawa watazingatiwa, na hilo lipo katika utaratibu. Kwa ina maana katika eneo hilo ajira za wale waliofuzu katika vigezo kufanya katika hoteli hizo pamoja na wengine. Kwa hivyo tunaliona kwamba katika hata sekta binafsi ikinasibishwa na sekta hii ya utalii kwamba kushirikiana na wadau hawa wa utalii, kwa maana wadau mbalimbali wanaohusishwa na sekta ya utalii au utalii wa Zanzibar, kwa maana ajira zitapatikana kwa upande wa sekta binafsi. Kwa hivyo hilo ni la kuzingatiwa sana, na hasa takwimu hizi kwamba zinaonyesha ongezeko kubwa la watalii kuja hapa, na tunaamini kwa mtiririko ama trendi hii ya ugonjwa wa uviko 19 kwamba tunaarifiwa kwamba mpaka fika mwezi Juni mwaka huu itakuwa ugonjwa huu umepungua zaidi na pengine ukawa umedorora kumalizikia kidogo kwa mbali. Kwa hivyo tutaweza kupokea watalii, na hiyo ongezeko hili la watalii litatufanya sisi Zanzibar tupokee watalii wengi na kupata fursa nyingi za kiuchumi, ikiwemo kukuza uchumi wetu na vile vile kupata ajira kwa wananchi wa Zanzibar ikiwemo vijana wengi.
Sana, na nikutakia wakati mwema huko. Naam, mtazamaji ni Mohamed Mansuri huyo na Soro. Tukushukuru kwa wakati wako kwa kuweza kuzungumza nasi kwa mara nyingine.